Marehemu Alex Ngowi Lowassa alizaliwa tarehe 24 Aprili 1956 katika kijiji cha Ngarashi, wilaya ya Monduli, mkoani wa Arusha. Alikuwa ni mtoto wa tano wa kuzaliwa kati ya watoto saba katika familia ya marehemu Mzee Baraka Ngowi Lowassa na marehemu Bibi Penina Masomi Lowassa. Mzee Alex Lowassa alibatizwa na kupata kipaimara katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Monduli mjini. Elimu. Mzee Alex Lowassa alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mazoezi Monduli mkoani Arusha. Kazi. Mzee Alex Lowassa alijiunga na jeshi la JWTZ la mkoa kupitia njia ya mgambo mwaka 1974 na kuhudumu hadi kuwa mkufunzi wa jeshi katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Tanzania Military Academy Monduli Arusha mpaka alipostaafu mwaka 2005. Ndoa na familia. Mzee Alex Lowassa alifunga ndoa na yake Kristo na Bi Jonas Ngowi Lowassa mwaka 1981 na kubarikiwa kuwa na watoto sita: Neema, Happy, Paulina, Baraka, mimi mwenyewe, Edison, Amoni na wajukuu sita. Nimejifunza kitu kimoja kuhusu familia na ndoa aliyokuwa nayo mzee. Alikuwa mkali sana, alikuwa hapendi tulegelege. Leo nikagundua aina ya kazi ilifanya tengeneze vijana barobaro kama dada zangu ni familia, wadogo zangu wa kiume tuliobaki na mamangu ametuacha salama. Maradhi. Mzee Alex Lowassa alisumbuliwa na maradhi ya kisukari na shinikizo la juu la damu kwa muda mrefu. Alipatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mnamo tarehe 9 Agosti 2025, Mzee Alex Lowassa alipatwa na mauti, akiwaishwa hospitalini baada ya kuugua ghafla akiwa anapata chakula cha mchana nyumbani kwake. Ufunuo 21:4 inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Amen.
Naomba nitumie nafasi hii na mimi kuungana na waombolezaji wote kukupa mama pole. Pole sana kwa kumpoteza mume, kupoteza baba wa watoto wako. Pole sana, poleni watoto wote, marafiki zetu, poleni mama yetu Mama Kalaine na familia nzima ya Mzee Lowassa. Kifo ni mbaya sana, lakini sisi wote tutapita njia ambaye mzee wetu Mzee Alex amepitia. Hakuna hata mmoja wetu ambaye hatapita njia hii ambaye Mzee Alex amepita.
Viongozi wote wa dini, mama yetu mimi namuita Koko, waheshimiwa viongozi wote tuliopo, Mheshimiwa Gloriana Kimata wetu wa Monduli, natambua uwepo wa waheshimiwa madiwani wateule, Mheshimiwa mbunge mteule wa jimbo la Monduli na viongozi wote mliopo. Niliyesimama hapa naitwa Panieli Tutunyo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli. Nimesimama hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutoa pole kwa familia ya Alex na familia nzima ya Lowassa. Tunatoa pole kwa mama na watoto, kaka zangu wote mliopo na dada zangu wengine wote. Tunatoa pole. Chama cha Mapinduzi kipo pamoja nanyi katika kipindi hichi cha majonzi cha kuondokewa na mzee wetu Mzee Alex.
Ndugu waombolezaji wenzangu, nina mambo machache tu ya kuzungumza. Kama walivyosema wahubiri, kifo ni fumbo na tumewekwa hapa duniani kwa makusudi ya Mungu. Mwenzetu ameondoka, Baada ya kukamilisha kazi ambayo alitumwa na Mungu. Sasa tunabaki sisi ambao tumebaki duniani kujiuliza na kutafakari kwamba je, tuliobaki tunayoyatenda ni makusudi ya Mungu? Kama ndivyo, Mungu atubariki, na kama sivyo, tujitafakari fumbo hili. Baada ya mzee Alex anafuata nani? Je, tumejiandaa? Niwape pole sana familia na niwape neno la faraja kutoka Zaburi 23 mstari wa 4. Poleni sana. Sisi kama serikali tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, na tumekuwa tukija kuwafariji kama familia, na leo hii tumeshiriki mimi na viongozi wenzangu wa wilaya. Lakini la mwisho, huu mwaka ni wa uchaguzi, nasisitiza tuwe na amani, tufanye uchaguzi kwa utulivu na tushiriki kwa mujibu wa ratiba katika uchaguzi ambao tunauendea. Poleni sana wafiwa wote, Mungu awape faraja yenu. Asanteni sana.
Hubiriwa miaka mingi sana. Kwa tunawashukuru pia kwa neno lenu kwamba twende kwa wale ambao hawana dini pia tukawaambie wawe na dini. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi wa Wilaya, OCD, DSO na uongozi wote wa wilaya ya Monduli kwa jinsi ambavyo pia wamekuwa karibu na sisi kwenye msiba huu. Haikuwa lazimu sana wao kuja kushiriki na sisi, lakini kwa upendo tu wametoa muda wao, wameacha kazi zao, wameshiriki na sisi tangu majuzi mpaka leo. Kwa hiyo niwashukuru kabisa kutoka moyoni kwa muda wao, tunawashukuru sana na asante sana. Lakini niwashukuru pia ndugu zetu waliosafiri mbali kuja kushiriki msiba huu. Tumefarijika, ndugu zetu wamesafiri, wajomba kina Mzee Mumba, kina Boba, Mjomba Rubuva, Mzee Kesi, baada ya siku nyingi kuonana, mzee wetu Uncle DK na Auntie Ruth. Lakini pia sana nimefurahi sana leo kumwona Mzee Ture kwenye boma yetu Monduli. Asante sana kuja kutufariji ukiongozana na Mzee Kone hapa nyumbani kwetu. Niwashukuru sana. Lakini niwashukuru pia Malaigwanani na wenzangu wana Monduli wenzangu. Nawashukuru kwa muda wenu.